Amen. Mshangilie Bwana ukiketi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda twende moja kwa moja kwenye somo ambalo Mungu ametuandalia siku ya leo. Natamani uniazime moyo wako, lakini zaidi sana ukatekeleze nachoongea na wewe asubuhi ya leo. Somo la leo linaitwa Je, unawaza nini juu ya Bwana? Somo limeanza na maswali. Je, unawaza nini juu ya Bwana? Mpendwa katika Bwana, hii dunia ni kubwa sana. Nilipokuwa kijana mdogo nikasema maisha yakinigonga Tanzania nitahamia Malawi. Nikasema maisha yakiwa magumu Malawi nitaenda South Africa. Kwa nilikuwa na mawazo nikimaliza kidato cha sita nikimbilie South Africa. Nipotee huko nikatafute maisha. Alafu nikirudi nitakuwa nimepata kile ninachokitaka. Lakini Mungu akawa ni mwema akanionyeshia njia katika namna nyingine. Maisha sio Dodoma peke yake. Kuna maisha nje ya Dodoma. Kuna maisha nje ya Tanzania. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo usio na mawazo mgando kwamba mimi nitakulia Zuzu, nitakaa Zuzu, nitafanya kazi Zuzu. Nilipokuwa na miaka 19 nikamwambia baba yangu mimi nataka nikapange. Hapo nimemaliza tu kidato cha sita kidogo. Nikamwambia mimi sitaki kukaa na wewe tena. Akaniambia nini? Nikamwambia sitaki. Utakula nini? Nikamwambia sijui, utajua huko huko. Utalala vipi? Nikasema nitajua huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miaka 21 hivi nikaamua kuondoka Mbeya, nikaenda zangu Dar es Salaam. Sijui naenda kuishi vipi, lakini najua nina Mungu. Nataka uwe na mawazo ya kuthubutu. Usiwe na mawazo butu. Ukasema hapa nilipofika ndio mgando. Somo la leo linaitwa unawaza nini juu ya Bwana. Nilijua kitu kimoja, sitakufa. Kwa nini? Kwa sababu nilimwamini nani? Nilijua kitu kimoja, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio. Siogopi. Mtaji wa masikini waliosema bila wakukosea ni nguvu zake. Maadamu una nguvu, maadamu unajielewa, ukipewa kazi yoyote unaifanya kwa uwezo wako wote na kwa nguvu zako zote, unaweza kuishi sehemu yote duniani. Tatizo la watu wengi ni uvivu. Tatizo la watu wengi ni uzembe. Tatizo la watu wengi ni kupenda kupoteza muda. Lakini ukibadilisha mfikara zako, ukaona maisha uliopewa ni zawadi ambayo ni kama mshumaa, kila siku unazidi kupungua. Ule mshumaa hauni milele. Leo unajiona ni kijana na nguvu, naomba nikwambie kuna siku utakuwa mzee. Leo nikijiangalia kwenye kioo naona mashavu yameshaanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tayari siku zimeanza kuondoka. Ile nguvu unayojiona unayo leo, naomba nikwambie kuna siku kama ni binti ukishafika miaka 30 application zina stop. Kwa ni muhimu sana kujipanga kabla wakati wa matatizo. Mmoja akaniambia, mchungaji, yaani sijui na nuksi gani, hata watu wanisalimia na miaka 38. Sijui na maanisha. Kabla ndio wakati umepita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile sample imeshaondoka. Nataka kusema nini? Unawaza nini juu ya Bwana? Nimekaa na vijana wengi ambao wamemaliza chuo. Unamuuliza kijana, sasa umemaliza chuo, una mpango gani? Anasubiri ajira, nimeenda kufanya interview ya 30 lakini sitoki. Na huyu mtu ana simu ya kisasa. Hajamsoma mtu mmoja anaitwa Fredi Vunjabei ambaye alianza na sifuri kutoka Njombe. Akaamua kujiingiza mjini. Akasema chochote kitakachokuja nitafanya. Anasubiri siku moja ataitwa kwenye interview written, watu 1000 nafasi 3. Hayo mawazo yako yamekuwa mgando. Kwa nini unakuwa hivyo? Ni umasikini wa hali ya juu.
Ya matajiri wa dunia anasema alipofika miaka 16 akasema mimi nitauza magazeti, nitauza vitabu, nitafanya umachinga, lakini najua nitafanikiwa. Mawazo, ukikosea huku juu, kwisha habari yako. Vijana wengi wanataka leo wakae waangalie series ya kwanza, waangalie mpira, wa relax. Mmoja akaniambia, mchungaji, maisha yamekuwa magumu, niombee kazi. Amemaliza chuo juzi. Nikamwambia okay, kwa hiyo sasa hivi unafanya nini? Anataka kidogo nipoze ubongo, unajua nimesoma miaka 3. Eh? Unapozaje ubongo? Angalau unaangalia angalia movie, naangalia TV. TV ya nani? Ya baba. Unalala godoro nani? La baba. Chumba cha nani? Alafu na miguu miwili. Una macho mawili. Una aibu wewe. Nilipomwambia vile akakata mawasiliano. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Neno kuu linatoka kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 9. Naumu sura ya kwanza mstari wa 9. Maandiko yanasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Kama kuna bidhaa adimu duniani ni mawazo. Watu wengi hawawazi. Nimekaa na vijana namuuliza, okay, sasa maisha yanakwendaje? Mchungaji, nipo nipo tu. Unasemaje? Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kunyima hela. Mungu anaweza kunyima pesa, anaweza kunyima chakula, hata mawazo. Yaani huwezi chochote. Yaani upo tu. Maada imekuja asubuhi, imekuja jioni, hakuna unachowaza. Kijana mmoja nilikuwa naongea naye Dar es Salaam juzi. Nikamwambia kuna kijana mmoja alienda kuchukua mali za baba yake, mwana mpotevu, hadithi ya mwana mpotevu. Akaenda nchi ya mbali. Alipofika nchi ya mbali akapoteza mali zote. Siku moja akaamua kuwaza. Watu wengi hawazi. Akasema hivi, nikirudi nyumbani kwa baba yangu sikuna kila kitu. Ngoja nirudi kwa baba. Nikamwambia baba, samahani, nimekosa, nimekutenda dhambi, naomba unipokee. Akafanya hivyo na baba yake akampokea kwa sherehe kubwa. Siku utakapojiona kwamba uko ovyo. Nilipokuwa naingia Dar es Salaam, nilikuwa nakula ugali na chumvi. Wangapi wameshakula? Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye kidogo ukipata nafasi unakaanga zile nyanya zile. Unazijua nyanya zile? Zinatengeneza rojo fulani nzuri sana na ugali wako. Taratibu. Kutoka nje umekula style. Bwana Yesu asifiwe. No problem. Maisha ni mapambano. Hakuna jepesi. Hakuna mtu anaweza kupanda kwenda juu bila kupitia shida. Asikudanganye mtu. Haipo hiyo dunia. Mungu hakuyumba bado. Tunapozaliwa, tunazaliwa tukiwa watupu. Hakuna hata mmoja hapa atasema alizaliwa na nguo. Watu walitupa nguo, baba, mama, ndugu na jamaa. Sababu wengine walizaliwa chooni. Wala sio swala. Swala sio ulizaliwa chooni, swala ni kwamba unamaliza vipi. Mwingine mama yake alitaka kumtupa, akamtia kwenye maji shimo la chooni akokotwa. Leo Mungu amempa neema, amesimama ni mwanaume au kijana wa kike. No problem. Kwa kuzaliwa kwako sio issue. Ulizaliwaje sio issue, unamalizaje? Lazima ufike siku kwenye maisha yako uweze kukaa chini na kujiuliza, hivi mimi haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Mimi ni kijana wa kiume, nina akili nzuri, kwani nitaendelea kuwa bonga bonga namna hii? Kwani nitaendelea kula ugali wa mama yangu nyumbani? Kweli mimi nitaendelea kukaa nyumba ambayo haina dari? Nitaendelea kukaa mahali hapa? Alafu akili ikija atakwambia hapana. Ukifika maamuzi hayo, mwanadamu hawezi kumgusa sehemu yoyote. Kama kufa wacha nife, kama kuumia wacha niumie. Nimeamua kupambana kama mwanaume au mwanamke na nitafanikiwa. Napenda ufike hatua kama hiyo.
Kama mawazo yako hayajafika huko, utabaki tu siku unaziona sawa. Hakuna siku itakayokuwa na tofauti. Sasa nisikize kwa makini. Maandiko yanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mpendwa katika Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 19. Maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Asikudanganye mtu. Wengine wakaimba nyimbo mpaka za dunia wakasema mwanadamu ameumbwa, mnajifanya mjui. Yes, asifiwe. Alafu jamaa wanacheza muziki tu. Mateso baada ya kusikitika unarudi muziki pale, eh? Mateso. Sio wametoa sehemu nyingine, wametoa kwenye maandiko. Ngoja nikwambie, na bahati mbaya ukiwa mtoto wa kiume sasa ndio bahati mbaya zaidi. Mtoto wa kike ataolewa kama Mungu atampa neema. Mtoto wa kike atapewa zawadi kama Mungu atampa neema. Wewe kijana wa kiume, naye atakuangalia. Lazima uwe na maumivu ya kusema mateso haya nitatoka. Anasema mwenye haki, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa maisha yamejaa mateso, hamna, huwezi kukataa, mateso yapo. Ila katika kupambana, katika kujituma, katika kufanya kazi, katika kutolala usingizi. Ukiona unaweza kulala usingizi mwako umekaa umerelax, hapo unakaa nyumba ya kupanga, una matatizo makubwa, wala sikufichi. Sikudanganyi mpendwa katika Bwana, wala sikufichi, sikwambii maneno ya uongo. Una matatizo makubwa. Lazima ufike hatua ya kuumia moyoni. Ninatokaje hapa? Ninatokaje kwenye hali hii kwenda hali nyingine ya utukufu zaidi? Ninaanzaje? Sikiliza ule mstari ambao tumesoma na 1:9, ngoja tumalizie wote ili unielewe. Naenda taratibu, nataka unielewe maandiko, siongee lugha nyingine. Naongea kuhusu unawaza nini juu ya Bwana. Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Sikiliza anachokisema pale mwishoni, Nahumu 1:9. Anaongea kitu ambacho natamani ukishike kwa makini sana na uunganishe na kitabu tulichosoma sasa hivi cha Zaburi. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Kama ni magonjwa, Mungu akishakupona hayatainuka tena, magonjwa hayapo. Kama ni umaskini, maisha magumu, naomba nikwambie, ukiamua kuwaza kama Bwana anavyowaza, Mungu atayaondoa maisha magumu, atakupeleka kwenye kiwango cha juu, alafu utakapoangalia nyuma utashangaa, Mungu amenitoaje hapa? Akamwambia Zerubabeli, sio kwa nguvu, sio kwa connection, ila ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Swali ambalo nataka nikuulize asubuhi ya leo, na napenda nirudie mara nyingine. Mnawaza nini? Unawaza nini juu ya Bwana? Na unisikilize kwa makini. Ngoja nikwambie, tofauti kati ya mtu maskini na mtu tajiri katika dunia hii ni mawazo. Tofauti kati ya mtu ambaye amefanikiwa na asiyefanikiwa ni mawazo. Ukiwa na mawazo ya kijinga, huwezi kupata mambo ya maana. Ukiwa na mawazo ya maana, utapata mambo makubwa. Ukiwa na mawazo ya kishamba, huwezi kuwa na mawazo ya kwenda mbele. Ukiwa na mawazo mazuri, utafika mambo mazuri. Ngoja nikwambie, inawezekana umenyimwa hela, inawezekana umenyimwa nyumba nzuri ya kukaa, inawezekana umenyimwa gari, lakini hujanyimwa mawazo. Ruhusu mawazo kichwani kwako. Unakutana na mtu unamwambia, sasa brother unasemaje sasa kuhusu hili? Mchungaji, utakapoona tu. Mimi nafikiri tu yaani vyovyote, unajua hata sielewi nafanya nini. Hapo unamwangalia. Unamwangalia. Unamwonea huruma. Yaani ndio umekosa hela, hata mawazo huna. Yaani hata mawazo tu kidogo huna. Bila kumtolea mfano bibi.
Mchungaji, nimekaa naona nazidi kuzeeka, nipe chochote cha kufanya, chochote kile. Nikamwambia mzee, sasa wewe nakusaidia. Akasema mama, usiwaze. Haya, nikampa cha kufanya. Akanijia wiki iliyopita, baba, ile hela unataka kunipa kwa ajili ya kitu cha kufanya, hebu naomba ninunue majembe, nataka kuanza kulima. Nikamwangalia huyu mama, alafu nikaangalia vijana wa kisasa. Nikasema kuna nani ameroga kizazi hiki? Wana mawazo yapi tena? Kuna nini kimetokea kwenye vichwa vyao? Wanawaza mambo mepesi mepesi. Wapendwa katika Bwana, wala sikufichi, sikudanganyi, maisha sio mepesi. Maisha ni mapambano. Lazima uwe na mawazo fulani, lazima uwe na kitu fulani kinakuumiza moyo, lazima uwe na jambo la kushare, hata usiogope kuongea, kwa maana roho ya woga ni ya shetani. Mungu hakutupa roho ya woga, alitupa roho ya ujasiri. Mtu ambaye ni mjasiri haogopi. Nilipokuwa naanza maisha na kumbuka, napenda kutoa mifano kwa sababu ya vizuri, kwa sababu ndio nilionao kwa sasa hivi. Nilikuwa nimeanza kufundisha tuition, mimi kulima nishakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nijifunze kizungu tu pesa kwa haraka, kwa namna yote nijue kizungu, ili angalau nikiongea ongea watu wanipe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kulima mimi nilikataa. Sasa usiniige. Wewe kama mdogo wangu mfano wa pili anapenda kulima na ana mashamba mengi, lakini mimi siwezi kulima. Nishakataa. Nitafanya kazi nyingine za akili. Kwa hiyo ikabidi nijifunze kizungu kile chenyewe cha Malkia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua kukaa na watu wanaongea kizungu. Alafu baada ya kuwa nimetulia nikamwambia sasa naanza kuita nyumba kwa nyumba, mimi nafundisha Kiingereza. Nikapata wanafunzi wa kwanza, nikawafundisha. Baadaye wazazi wakaanza kuniita majumbani mwao. Namaliza mshiko 30, 50. Baadaye familia nzima nataka niwafundishe Kizungu. Naenda nyumbani kwao, baba, mama na watoto, na wapiga kimombo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kupata neema. Nyumbani kwangu nikaanza kununua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakabadilika. Muda sio mrefu, mtu mmoja alikuwa anaanzisha shule. Akaniambia twende tukaanze shule pamoja. Muda sio mrefu, mtu alinunua kompyuta zake akaniambia njoo nifundishie watu kompyuta. Nachokuambia ni kwamba maisha ni mapambano. Watu wasimuonee aibu mtu. Kuna tabia ambayo imejengwa kwenye mwili wa Kristo, hata akiamua kufanya chochote anakwambia nilizani, nilifikiria, kwani usiende kupata uhakika? Hiyo ni tabia ya kishetani, ni mawazo ya kimaskini, mawazo mabaya. Badilika, amua kuwa mtu jasiri, usiogope, unataka kupambana na maisha. Usione aibu kwa mtu, usimwonee haya mtu yoyote. Hakuna mwanadamu umekuja naye duniani hapa. Umekuja peke yako, utaondoka peke yako, hakuna anayekusindikiza. Amua kubadilika namna unavyowaza, na ukibadilika kwenye mawazo yatakubadilisha kwenye kila kitu. Sasa nisikize kwa makini. Ujanja wetu wa kuwaza sio katika vinavyoonekana. Biblia inasema kwamba mnawaza nini juu ya nani? Hajasema mnawaza nini. Hajasema kwamba eti njoo niambie una mawazo gani. Anasema unawaza nini juu ya kitabu hiki? Nikupe mfano ambao utanielewa. Kuna watu 12 wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka nchi ya Kanaani, nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani. Walifika mahali fulani wakasema ngoja tukaipeleleze ile nchi. Kwa wakatuma wapelelezi 12. Wakasema nendeni mkaiangalie ile nchi, alafu mtuambie tunaingiaje kuweza kupambana na wale watu. Walipoenda wale wapelelezi wakarudi na taarifa ya kipelelezi. Musa akaita wana Israeli akamwambia, tuambieni mmeona nini kule? Akaanza wa kwanza akasema, sisi tumekutana na majitu, bora turudi Misri tukale nyama choma, bora tukabebe mawe Misri, bora tukakae nyumbani kwa baba na mama. Kijana unakaa nyumbani kwa baba una miaka 20 wewe. Mpendwa, sio sawa. Huo ni umaskini kichwani. Mwingine akasema tumekuta mijitu mikubwa kule, tunaiogopa. Mwingine akasema tumekuta manyoka yanatisha. Lakini kuna vijana wawili Wakawaza mazuri kwa Bwana. Mmoja anaitwa Yoshua, mwingine anaitwa Caleb. Wakasema njooni, njooni, msikate tamaa. Ile nchi tuliyoenda, wakawaza Bwana na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ile nchi tuliyoenda inamiminika maziwa na asali. Ukijiuliza kwenye jangwa kuna maziwa na asali yanatoka wapi? Hakuna. Lakini waliwaza Mungu anaposema, sio unachokiona. Usiwaze unachokiona kwamba leo nalala kitanda chini. No, don't worry. Biblia imesemaje? Nitakupa haja za moyo wako. Sasa kama moyo wako hauna haja, Mungu atakupa nini? Haiwezekani Mungu akakupa kile ambacho ukihitaji. Lazima kichwani kwako uwaze Mungu amekuahidi nini. Wakasema tunaona nchi inatiririka maziwa na asali. Wakasema kwa sababu Mungu amesema nitakufanikisha. Kwa sababu Mungu amesema nitakufanya tajiri. Amesema kwa sababu Mungu amesema nitakufanya kuwa kichwa sio mkia, nitafaulu mtihani wangu. Haijalishi kuna walimu hapa shuleni, haijalishi hakuna walimu, haijalishi nimekosa masomo, haijalishi nitafaulu. Kwa maana Mungu amesema nitakuwa kichwa sio mkia. Unawaza nini? Usiangalie mambo unayaona hapa. No, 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 no. Mimi ukiniambia leo nawaza nini, sioni kanisa ninaliona hapa. Mimi naona kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia huko naona TV zimejaa. Watu wengine wanasikiliza kutoka London, wengine sehemu mbalimbali duniani, na ibada inaendelea mahali hapa. Ukiniambia naona vyombo vya muziki vya kisasa vimejaa mahali hapa. Sioni kingine, ndicho nachokiona. Haijalishi nachoona sasa hivi hapa chini. No, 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 hii sio tatizo. Angalia neno la Mungu linasemaje. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani. Unaweza kuwa kabisa unasikia upele mwili mzima na unaambiwa una ukimwi. Wamekwambia kabisa wewe ugonjwa wako ni ukimwi na umekula vyuma vizito. Daktari amesema figo yako hiyo imeshakwisha habari. Nitaishi, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana atanipa neema ya kuwa hai katika nchi ya walio hai. Yeye ataniondolea magonjwa yangu yote. Kwa usiangalie kile kinachoonekana, naomba ujifunze ndio kuwaza. Unawaza nini juu ya Bwana? Yaani wewe unapomwangalia huyu Mungu tunayemhubiri leo asubuhi hapa, unawaza, usiwaze ya kwako. Ngoja nikwambie, hakuna aliyekuja na kitu dunia hii. Na hakuna atakayeondoka na kitu. Pesa, dhahabu, mali, majumba, magari, chakula tunakikuta hapa. Na wewe mwenyewe juhudi yako na mawazo yako ndio yanakufanya uweze kuvipata. Mungu hana upendeleo. Yoyote ambaye ataamua kuwaza vile Mungu anavyowaza katika maandiko haya, Mungu atampa neema ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kinaongelea kuhusu mataifa yanapopambana na Mungu. Wanadamu wanakukatisha tamaa, wanakuambia haiwezekani. Katika familia yako hajawahi kuwa hata mmoja mtu tajiri. Baba yako ni maskini na mama yako pia ni maskini wa kutupwa. Lakini unatakiwa ufike hatua kusema kwamba Mungu atanifanya mimi kuwa tajiri mahali hapa katika jina la Yesu. Unasimamia wapi? Unasimama katika maandiko moja. Anasema Yesu Kristo alifanyika maskini ili niweze kuwa nani? Tajiri. Sasa Yesu alikuwa maskini na wewe tena maskini, unataka nini? Badilisha unapofikiri. Waza vile Mungu anawaza. Kataa kuwa pale pale ulipo siku zote. Amua kubadilisha mwelekeo mzima wa maisha. Waza mambo makubwa, usiwaze mambo madogo. Zaburi 2:1-4 anasema Mungu anacheka, anawacheka mataifa kwa sababu anajua hakuna mpango wa mwanadamu utakaofanikiwa. Hapa naomba nitofautishe. Mimi siongei kuhusu motivation. Motivation itakuja, fanya kazi kwa bidii, anza na mbegu ya punje ya mbegu, anza kuuza mchele, alafu utauza nini? Hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, mchicha gani umeshakuwa mbuyu? Unadanganyana tu mjini hapo. Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu ahadi za Mungu. Yaani moyo wako umekuja kanisani ili ukipata neno moja la Mungu unasimama nalo hivyo. Sikupi maneno ya matupu. Ninaongea kuhusu kitu ambacho kimeumba dunia hii. Mungu anasemaje kuhusu shida nilionayo? Haya magonjwa, hata kama ni ugonjwa mbaya umeambiwa upone, ninajua nitapona. Siku zote napoenda kuombea wagonjwa, huwa sipambani na ugonjwa. Najua ugonjwa utaisha. Huwa napambana na roho ya mauti. Kwa sababu najua akishakuwa mzima, hivi vingine vitakamilika, wala sio issue. Lakini mauti ikishamchukua hakuna tena nafasi.
Kwa sababu hakuna mahusiano kati ya waliokufa na walio hai. Kwa ni lazima utambue kwamba ukishakuwa unawaza vizuri, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Ukishakuwa na mawazo mazuri na kushika neno hili. Kuna siku nilifika tu nikasema nitasimama na neno hili alichoniahidi Mungu. Nina pesa, sina pesa, najua atanipa, kwa sababu ahadi zake ni timilifu. Kazi yako kubwa wewe ni kuwaza. Tumesoma Zaburi 77. Anasema usiku mzima nalala kitandani, natoa machozi, godoro langu mpaka linatoa machozi. Umeshalala usiku mzima unalala kitandani unalia kwa sababu ya maisha magumu, au umeamua kuridhika? Siku unaporidhika, naomba nikwambie, ndio siku mwisho wa maisha kwenda mbele kokote. Amua kupambana mpaka kieleweke, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Zaburi ya Mithali sura ya 2 mstari wa 30, sura ya 21 mstari wa 30, Zaburi 21:30 anasema hakuna hekima wala maarifa ambayo ni zaidi ya mpango wa Mungu. Unaweza kuamua kumwacha Mungu ukahangaika sana mjini, utaenda mbali. Ukaamua kuacha kuja kanisani ukaenda kubangaiza na maisha, naomba nikwambie utaenda mbali. Utapiga kitu kinaitwa roundabout. Roundabout unajua, unakimbia alafu unarudi pale pale. Unaanza tena unakimbia alafu unarudi. Kama umeamua kutembea na Mungu kweli, anza kuwaza Mungu anavyowaza juu yako. Amua kwamba maisha yako yote ni Mungu na wewe na wewe na Mungu, na ugeuke nyuma. Na Mungu ni mwaminifu. Ili neno likisema jambo, amua kuzingatia na kutembea hilo, usikengeuke. Mara nyingi njia za Mungu sio za mwanadamu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 kinatufundisha kitu ambacho cha ajabu sana. Wakolosai 2:14 kwamba hata wakati ule, wakati Bwana Yesu anatundikwa msalabani, Shetani alijua akishamuua Yesu, akampa mateso, akamdhalilisha, akamwaibisha, akamtukanisha, watu wakamtemea mate, watu wakampiga na mijeledi ambayo inachomoa nyama. Maana ile mijeledi ilikuwa inachomoa nyama, kupiga mmoja akirudisha, ametoka na nyama yako moja. Walijua ndio wamemaliza historia ya Yesu. Lakini kumbe Mungu alipokuwa anaangalia sio kile unachokiona. Sikiliza anaposema. Anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kumbe ile misumari ilipokuwa inapigwa unaona maumivu, ilikuwa ni kwa sababu ya sisi tuweze kupona. Kumbe ile mijeledi alikuwa anachapwa nayo ilikuwa na sisi tuwe na uzima. Kumbe zile nguo zake zilizochanwa na kung'aniwa ni kwa sababu upate nguo. Yeye alikufa kwa ajili yetu. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alipata mateso ili kwa kupigwa kwake sisi tupone. Mawazo yako yanatakiwa yabadilike. Usiwaze kwa namna ya dunia. Ukikaa na watu wa dunia, na watu makini unakaa na nani? Ukikaa na watu wa dunia watakutia sumu. Na hamna kitu kibaya duniani kama kutiwa sumu katika mawazo yako. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 24 anasema, Mithali 4:23 24 anasema, linda sana moyo wako, linda sana akili yako, linda sana mawazo yako, kwa maana huko ndiko kuna chemchemi za uzima. Chemchemi za uzima zinatoka kwenye moyo. Kwa kama kuna kitu cha kulinda, linda sana unaingiza nini kwenye moyo wako. Usiingize sumu, usiingize mawazo mabaya. Jitafakarishe na neno la Mungu kila siku. Njoo kanisani ujifunze vitu kwa ajili vikae ndani ya moyo wako, ili vikusaidie unapofikiri uwaze kama Mungu anavyowaza.
Usiwaze kama dunia inavyowaza. Anasema kama kuna kitu cha kulinda duniani, wale unajua kuhusu kina mama au unapotaka kuoa mke, mwanamke atajipangua kwa namna yoyote, lakini siku moyo wake akiruhusu ukaingia moyoni mwake, kwisha habari yake. Maana yangu ni nini? Mwanamke Mungu amempa ulinzi, siku akiruhusu moyo wake ukakengeuka, kwisha habari yake. Chochote kitakachoingia kichwani haelewi kingine. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu yoyote. Siku ukashindwa kulinda moyo wako, kwamba lazima ujue unawaza nini, yaani ndani ya moyo wako kuna nini. Mfano mawazo mabaya, unaanza kuwaza. Naomba nikwambie, haiwezekani ukafanya uzinzi kama hujawaza uzinzi. Haiwezekani. Haiwezekani ukaenda kuiba kama hujawaza kuiba. Haiwezekani ukaua kama hujawaza. Vivyo hivyo, haiwezekani ukawa tajiri kama hujawaza utajiri. Haiwezekani ukafanikiwa kwenye maisha kama hujawaza kufanikiwa kwenye maisha. Haiwezekani ukanunua gari kama hujawahi kuwaza kununua gari. Haiwezekani ukajenga nyumba kama hujawaza kujenga nyumba. Lazima itoke moyoni. Kwa moyoni mwako usiruhusu mawazo mabaya, usiruhusu mawazo ya ovyo. Wewe unaenda kukaa, wewe unajua nchi, wewe unajua serikali, wewe unajua what for? Vinakupa chakula, vinakupa ugali. Achana na ujinga huo. Waza mambo kwa ajili ya maisha yako, unatokaje pale ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine? Na unawezaje kutoka hapo? Waza Mungu anasema nini kuhusu hali ulionayo. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Kenneth Hagin. Akati anakuwa akiwa na miaka 16, 18, alikuwa ugonjwa unaitwa TB wakati huo, na alikuwa anakufa. Madaktari walipompangia kwambia miezi 6 ijayo unaondoka, akawaza juu ya Bwana. Hivi Bwana anasemaje kuhusu maisha yangu? Natakiwa kufa nikiwa na miaka 16? No. Akaenda kwenye maandiko akasema, aniaminie mimi atakuwa na uzima wa milele. Sasa ugonjwa unatoka wapi? Huku madaktari wanamwambia TB lazima uondoke. Lakini pia akaenda, yeye alichukua huzuni zetu, alibeba magonjwa yetu, Isaya 53:5, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akasoma tena maandiko, kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, kwamba Bwana Yesu anasema yoyote aniaminie mimi, enendeni mkatangaze injili kwa ajili yangu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Akasema sasa kama mimi naweza kuweka mkono juu ya wagonjwa, ugonjwa unatoka kwa Bwana. Yaani wewe ukiwa mgonjwa unawekaje mkono juu ya wagonjwa? Ina maana una matatizo ya kubwa kwanza. Akaamua kuanza kuwaza juu ya Bwana. Alipoendelea kuwaza, miezi 6 ikapita, yuko kitandani hawezi kutembea. Miezi 12 ikapita, bado yuko kitandani, madaktari wanashangaa hafi. Lakini yeye moyoni mwake anajua Mungu anamponya. Mimi ni Bwana, nifanye nini? Nikuponyaye. Amewaza mawazo juu ya nani? Miaka 2 yuko kitandani, akaanza kuinua mguu wa kwanza. Alipoinuka kutoka kitandani, kwa sababu hajawahi kutembea, akapesuka akaanguka chini, wakasema ndo anakufa. Alipoinuka akamlaza kitandani, baada ya masaa mawili akainuka tena. Baada ya siku 2 akaanza kutembea. Baada ya siku 3 akamkuta anapiga mswaki mwenyewe. Baada ya mwezi mmoja alikufa na miaka 96, kwa sababu aliwaza kile Mungu anachokiwaza. Mungu hana haraka. Kama unawaza kwamba Mungu atanifanikisha niwe tajiri, nisaidie familia yangu, nisaidie kazi ya Mungu, naomba nikwambie, ukianza hiyo safari Mungu atatembea na wewe, kwa sababu mawazo yako yako hapo. Lakini ukishabadilisha ukadanganywa na ulimwengu huu kwamba haiwezekani ukawa tajiri, haiwezekani ukafanikiwa, haiwezekani ukafanya biashara, naomba nikwambie utarudi nyuma tena. Mwaka wa kwanza roundabout unaanza upya. Mwaka wa pili roundabout unaanza upya. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Amua kumtegemea Mungu katika mambo makubwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu anaweza. Swali langu linarudi pale pale. Mpendwa, Mwanadamu yoyote duniani ameumbwa na mawazo, lakini unaweza kuamua kuwaza mabaya au kuwaza mema. Ngoja nikwambie, hapa tuko kanisani, si tuko pamoja hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui jamaa anawaza nini, sijui dada hapa anawaza nini, nikiangalia kule mama dada kule, sijui anawaza, sijui. Yaani kama kuna kitu Mungu ametupa kama ni ulinzi ni wewe. Sijajua unawaza nini hapa sasa hivi, siwezi kujua. Kuna mwingine anahubiri hapa anasema mchungaji anaongea tu. Kuna mwingine anahubiri hapa anasema si kwa kweli, ngoja nifanyie kazi. Leo usiku sitalala. Kipindi fulani nilikuwa naamka mpaka saa 7 usiku au saa 9 au saa 8. Nakaa pembeni ya kitanda nawaza. Naenda kwenye maandiko nasoma, nawaza, natafakari. Lazima uwe na uwezo wa kuwaza. Duniani hapa wamekosekana watu wanaweza kuwaza. Lazima uweze kuwaza. Kuwaza maana yake ni kutafakari. Hivi ya maisha yangu natokaje hapa? Hii shida iliyopo naondokaje? Siku zote utarudi kwenye neno la Mungu. Na utakapoanza kuwaza neno la Mungu linasemaje, tatizo linaondoka. Mungu anakupa neema. Haitatokea siku moja, itatokea baada ya muda. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana kwenye maandiko. Kitabu cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 5, tusome pale. Nataka tusome kwa pamoja muweze kunielewa. Ayubu 23 mstari wa 5. Anasemaje? Ayubu 23 mstari ule wa 5. Kuna kitu cha ajabu sana pale. Natamani tuweze kukisoma pamoja na tukielewe pamoja. Anasema Ayubu 23 mstari wa 5. Ayubu 23 mstari ule wa 5. Anasema lile jambo ambalo nilikuwa naliogopa sana kwenye maisha yangu, lile jambo ambalo nilikuwa naona ni gumu sana kwenye maisha yangu, limetokea kwenye maisha yangu. Kitu chochote unachokiwaza kwenye maisha yako ndicho kitakachotokea. Jana nilikuwa nimekaa naandaa somo, nikapigiwa simu na dada mmoja ya Dar es Salaam. Siku nyingi alikuwa anipigia simu. Nikamwambia, binti yangu unaendeleaje? Akaniambia Mungu ni mwema baba, nashukuru. Lakini mchungaji, tangu juzi nimekuwa na mawazo ya kifo kifo. Sijui kuna jambo, naona kama kuna jambo baya litatokea kwenye familia. Naona moyoni mwangu kama kuna kitu kibaya kitatokea kwangu au kwenye familia yangu. Sijajua nifanyeje. Nimejaribu kupambana lakini naona mawazo yanakuja mabaya mabaya tu. Nawaza tu mambo mabaya mabaya tu kwamba inawezekana kifo au msiba au nini. Nikamwambia hiyo inaitwa mashambulizi kwenye mawazo. Kazi ya shetani ni kuleta mawazo mabaya. Ili kama Ayubu, ukianza kuwaza mabaya yatakuja. Ukiwaza kwamba utakufa, utakufa. Ukiwaza kwamba mwezi huu lazima tupate msiba nyumbani na unaanza kuyaongea, msiba utakuja. Unachokiwaza kitatokea. Unachokitafakari kitatokea. Kwa jifunze kuwa na mawazo mazuri, kwa sababu ukiwaza mawazo mabaya yataharibu chochote ambacho Mungu amekiweka katika moyo wako. Napomalizia kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Anasema, kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo, yani wewe utakapowaza kwamba ni maskini, wewe ni maskini. Unapojiona wewe kwamba mimi siwezi kufaulu mtihani, utafaulu. Ukiwaza kwamba mimi siwezi kupata hela, hutapata hela. Ukiwaza kwamba mimi ni wa bure bure, utakuwa wa bure bure. Mimi sitaolewa, hutaolewa. Kwa sababu unachokiwaza kwenye moyo wako hakiwezekani ikawa tofauti na vile utakavyokuwa. Ni muda tu. Haiwezekani ukawaza mabaya mazuri yakatokea mabaya. Hamna kitu kama hicho. Ndio Mungu alivyoumba dunia. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Ukiwa na mawazo mema siku zote kataa mawazo ya kurudi nyuma.
Kataa mawazo ya kuwa mabaya. Ukiwaza mema yatakuja mema kwako. Ukiwa na mawazo mabaya, mabaya hayatakoma nyumbani mwako. Unachowaza ndicho unachokiumba. Naomba nikwambie hivi, nikiita watu watatu hapa, siku moja nitafanya hilo, lakini leo sitofanya kwa sababu sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikamchukua mtu mmoja hapa nikampa 100,000, na wa pili nikampa 100,000, na watatu nikampa 100,000. Nikamwambia nendeni mkafanye mnachoweza kufanya. Tutakutana baada ya miezi mitatu. Katika watatu nitakuwapa hela. Kuna mmoja atafanikiwa sana, atarudishia mpaka 100,000 yangu kwa sababu ana mawazo mazuri. Mwingine ataenda kununua nguo za mtumba za 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Hana wasiwasi kwa sababu mawazo yake ni ya ovyo tu. Ni kitu haliwezi kuwaza cha maana. Lipo tu. Mwingine ataenda kuzificha. Baada ya miezi mitatu akwambia, niliogopa mchungaji, ila ya kanisani, niliamua niiweke. Yesu asifiwe. Alafu kwa nataka nikwambie nini? Unachokiwaza kina maana kubwa sana kuhusu utafanikiwa au hutafanikiwa kwenye maisha yako. Mawazo yako yana maana kubwa katika safari nzima ya maisha. Mawazo yako yafanane na neno la Mungu juu ya wewe ni mbegu ambayo ikipandwa udongo mzuri yaweza kufanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Naomba nisikilize. Ukiwa una mawazo mabaya kila siku juu ya jambo fulani, naomba nikwambie, haiwezekani ukageuza unachokiwaza kuwa kizuri. Usiruhusu sumu ndani ya akili yako. Usiruhusu sumu ndani ya moyo wako. Waza mema. Kataa kuwaza mabaya. Ndani ya moyo ndio kuna chemchemi ya uzima. Moyo ndio unaiambia akili. Moyo ndio kuna chemchemi. Ukipanda mbegu mbaya, hii bustani kama bustani ambayo ukipanda maua vizuri, ukamwagilia vizuri, utapata utukufu. Hii bustani ya moyo wako ukaenda kutia maji ya chumvi, utavuna chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia mstari wa mwisho kwa siku ya leo, kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 19, anasema Mathayo 15 mstari wa 19, anasema Mathayo 15 mstari wa 19, anasema maana kutoka kwenye moyo yanakuja mawazo mabaya. Mtu mmoja nilikuwa nakaa naye, mimi nilikuwa na nia nzuri tu kwamba baada ya muda fulani huyu mtu tunapomuona Dar es Salaam nitafanya hivi kwa ajili yake, kwa sababu naona maisha yake amejitahidi kuwa mwaminifu, ni mtu anayejituma, ni mtu anayejielewa. Baada ya muda fulani tutatafuta namna ya kumsaidia, tukamtoe aweze kujitegemea katika mambo makubwa kwenye maisha. Siku moja akafanya kituko fulani, kwa nikamkemea sana, kwa sababu mimi naamini sana kwenye watu kuwa makini. Naamini sana na natamani hiyo roho ingie kwenye kanisa. Sipendi watu wazembe. Yaani mtu ambaye ni mzembe mzembe ni mtu ambaye simhitaji kwenye maisha. Na kanisa sitaki kujenga kanisa la watu wazembe, nataka kujenga kanisa la watu wanaojielewa. Watu ambao wako makini na chochote wanachokifanya, sio watu wajinga wajinga. No, hatuwezi kujenga kanisa la hiyo. Tunajenga kanisa la watu wanaojielewa. Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, akaamua kutoroka. Baada ya wiki mbili nikakutana naye, ananiambia nilijua unipendi, nilijua umenichukia, nilijua unitaki tena, nilijua unitaki, nilijua umenidharau. Kaambia uko ulijua hivyo. Sio nimemwambia, yeye alifanya nini? Alijua. Mara nyingi tunawatafsiri watu vibaya. Mimi kama naomba nikwambie ukweli, kama baba yangu asingenichapa fimbo, ningekuwa jitu la ovyo sana duniani. Ninamshukuru, alikuwa anatuchapa mpaka mapaja yanavimba. Yeye alikuwa polisi, kwa alikuwa anafua mkanda wa polisi. Chapa vizuri, na nilikuwa mtundu sio kidogo. Kama umefanya utundu basi wa kitoto. Nimefanya utundu. Bwana Yesu asifiwe. Mtundu kweli kweli.
Zile fimbo nikizikumbuka mpaka leo ndio zimeninyoosha. Rafiki anayekuambia ukweli ni mzuri kuliko adui anayekusifia. Bora ufinyangwe, utengenezwe upya, uwe mtu mzuri kuliko ukajifanya unakaa unataka watu wakusifie, alafu wanakuharibia, unakwenda kubaya. Kwa siku zote mtu anayekwambia ukweli, jitahidi kutafakari, huyu mtu anitakia mema, kwa sababu angeweza kunipaka mafuta na kunidanganya. Kwa baadaye yule kijana akamwambia, okay, kama uliwaza hivyo sawa. Miaka miwili baadaye akanifuata, akanipigia simu. Akaniambia, mzee, sasa nimekuelewa. Sikuwa nakuelewa. Nimeenda mjini, nimeelewa maisha yakoje. Kwa tukakaa tukaongea, tukafanya mambo fulani, kwa sababu akili imesharudi. Katika maisha yako kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaitwa machua. Machua ni mtu amekomaa. Kuna jitu lina ndevu lakini halijakomaa kichwani. Lijinga lijinga linalalamika lalamika tu. Wapo. Kuna kijana mdogo lakini anajielewa. Anatafakari. Kuna dada ambaye ni mtu ni mkubwa kwa mwili lakini maturity kichwani hakuna, lijinga lijinga, alielewi. Lakini kuna mtu mdogo tu anajielewa. Natamani wote tuweze kufika hatua kuweza kutafakari. Na katika kutafakari kwetu tuangalie Mungu anasemaje juu ya maisha yetu, ili kila mmoja ambaye yuko mahali hapa akawe na kesho yenye utukufu. Kwa maana Biblia inasema, najua mawazo ninayokuwazia wewe. Kama Mungu anakuwazia mawazo mema, Yeremia 29:11, sio mabaya, ni mawazo ya mema, kukupa wewe matumaini siku zako za mwisho. Lakini 12 anaongeza, anasema niombe sasa ili yale ninayokuwazia mema yaingie moyoni mwako. Mungu hajawahi kukuwazia mabaya. Mungu hajawahi kulaani. Mungu hatamlaani mwanadamu. Wema na fadhili za Mungu juu ya maisha yako ni mpya kila asubuhi, na Mungu yuko tayari ukitubu akusamehe dhambi. Mungu hakushikilii kwa jambo lolote, anakupenda kupita kiasi, ila shetani siku zote atakukandamiza, kwa sababu Mungu mawazo yake ni amani, wala si mabaya. Lakini kitabu cha Isaya 41:21 anasema, nataka tuongee asubuhi ya leo. Njoo sikiliza kwa makini. Sikiliza Isaya 41:21 anasemaje. Natamani usikilize na uelewe. Isaya 41:21. Natamani tusome unielewe. Anasema Isaya 41:21. Anasema, haya, leteni maneno yako, leta maneno yako, leteni maneno yako. Mungu anataka muongee sasa. Yaani tunaenda kwenye maombi. Mletee Mungu hoja zako. Moyo wako unataka nini? Useme, Baba wewe ndio unajua. Una nini moyoni mwako unataka Mungu akusaidie? Anasema leteni hoja, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Toa hoja. Mungu anataka watu wenye akili, hataki watu wajinga. Unaenda kwa Mungu sio unajiendea tu. Mungu unajua kama unavyojua wewe, unajua nini? Unajua kwa nini usimwezi? Anasema panga maneno yako, njoo tuongee. Anasema asema mfalme wa Yakobo. Leo Mungu anatamani uyapange upya maisha yako. Mawazo simame ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate
Pate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu.
e Mwokozi,
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu.
maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi. O mawazo
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu.
makosika Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, nimesikia neno lako Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba chochote kilichokamata akili yangu, chochote kilichokamata moyo wangu na mawazo mabaya, leo kwa jina la Yesu ninang'oa mawazo mabaya. Achia moyo wangu, achia akili zangu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mawazo ya kutaka kufa, aina yoyote ya mawazo ya umaskini, aina yoyote ya mawazo ya kurudi nyuma, aina yoyote ya mawazo ya chuki, ng'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mawazo yoyote ya dhambi, tamaa, uchafu, ng'oka kwenye moyo wangu, sikutaki, toka. Baba, naomba achilie Roho wako Mtakatifu aingie ndani ya moyo wangu, nikawa na mawazo mazuri sawa na neno lako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, leo asubuhi ninakamata katika ulimwengu wa roho eneo lolote la maisha yangu ambalo linaweka mawazo machafu katika akili yangu. Ninaomba Bwana, kupitia neno lako, akili yangu ikapate kufanyika upya, akili yangu ikapate kufanyika upya, akili yangu ikapate kufanyika upya, mawazo yangu yakafanyika upya katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya nyumba baba yangu, roho yoyote ya nyumba mama yangu ambayo inaongoza maisha yangu kama remote control, roho yoyote ya remote control katika maisha yangu, ng'oka, kufa leo, achia nafsi yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, mishale yoyote ya mawazo machafu inapokuja kwangu, e Bwana, nipe macho ya kiroho nikaweze kuona na kuikataa kwa jina la Yesu. Leo ninang'oa mishale ya mawazo mabaya, ya mawazo machafu. Rudi kwa aliyekutuma na usirudi kwangu tena katika jina la Yesu. Ninakataa leo kujiimarisha, kujikamilisha katika mawazo mabaya. Naomba Baba, kuanzia leo mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yatoke kwako, nikanena unavyotaka wewe, nikawaza unavyotaka wewe, katika jina la Yesu. Baba, nashika moyo wangu, shika moyo wako, sema: Mungu wangu, umesema niulinde moyo wangu, naomba hekima, nawezaje kulinda moyo wangu? Maana umesema huko ndani ndiko ziliko chemchemi za uzima. Naomba Baba, moyo wangu usikengeuke, neno lako likakae kwa wingi ndani yangu, utukufu wako ukadhihirike kwenye maisha yangu. Naomba unisaidie, naomba neema Bwana katika jina la Yesu. Naomba neema Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kujiambatanisha na adui shetani, ninajiambatanisha na wewe. Kuanzia leo sitawaza mabaya, nitawaza mema, maana umesema unajua mawazo ulionayo juu yangu ni mawazo ya neema, sio mabaya, ni mawazo ya kunipa mimi matumaini siku zangu za mwisho. E Bwana, ninaomba neema katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo mimi na nyumba yangu tunajificha katika mbawa za aliye juu, katika mbawa zako, katika jina la Yesu. Naomba uongozi wako, naomba uongozi wako. E Bwana, miliki maisha yangu, nisaidie, nisife sijatumika, nisife mtu ambaye ni wa bure. Nataka kuwa mtu ambaye nitaacha alama yenye jina la Mungu wangu katika kizazi changu, katika jina la Yesu. Ingia katika maombi yako binafsi, unajua nini kinakusumbua. Ongea na Mungu wako, kataa mawazo mabaya, kataa uchafu wote ndani yako. Mwambie Baba, nahitaji kuanza upya, nahitaji kusimama tena kwa utukufu. Rabo sekoria da rabo shekoria da raba rika bakaria da rabo sokoria da rabo remeza koria da rabo shekoria da raba riba sekere bashindo robosa ramosa koria da rabo shekoria da Kabakariende rabo sakoriende reba, rema sekoriende rabo shekoriende raba, rekabakariende rabo sekoriende raba, rema siokorobo shekoriende rabo, ramo sakoriende rabo shekoriende reba, rekabakariende rabo sakoriende raba, reme sakoriende rabo shekoriende rabo, ramo sakoriende rabo shekoriende raba, katika jina la Yesu. Baba, kamata mawazo yangu kuanzia leo. Baba, kamata fahamu zangu kuanzia leo. Ninaomba neema Bwana, nisiwaze mabaya, nisiwaze maovu, bali nikawaze yale ambayo ni njia yako, nikawaze kile ambacho umekusudia, nikawaze yale ambayo Bwana umedhamiria. Ninaomba neema Bwana ya mawazo mema, ya mawazo mazuri katika jina la Yesu. Naomba neema ya mawazo ya utukufu, ya mawazo ya baraka, ya mawazo ya kwenda mbele, ya mawazo ya uzima katika jina la Yesu. Ikarabo shekoriende rabo rakobakariende rebosa rikamayende robo shekoriende raba remasiondo robo shekoriende reba rekobakariende rabo sakoriende reba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani ya maisha yangu. Ninaomba kuzaliwa upya. Baba, naomba kuanzia sasa nipe mawazo mema, niondolee mawazo mabaya, niumbie roho safi ndani yangu. Vunja roho ya uovu, vunja roho ya ubaya, niumbie roho ya neema, roho ya unyenyekevu, roho ya kutembea na wewe. Niondolee mabaya Bwana, niondolee mawazo machafu, chochote kichafu ndani yangu naomba kiungue kwa moto. Roho Mtakatifu, nipe upendo, nipe amani, niwaze kama wewe unavyowaza. Kuanzia leo ninatamka mimi Sako ni mtu tajiri sana katika jina la Yesu. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Mimi ni wa mbele, si wa nyuma. Mimi ni wa juu, sio wa chini. Mimi ni wa kwanza, sio wa mwisho katika jina la Yesu. Maana Baba yangu ni muumbaji wa mbingu na nchi, ni muumbaji wa dunia, na amenipa mimi mali hii kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kutawala. Adui, ninakutangazia huna nafasi tena juu yangu. Achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia roho yangu, sikutaki katika jina la Yesu. Yesu Kristo, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nitembee na wewe. Ninakuangalia wewe peke yako, sigeuki nyuma. Mimi Sako nimeamua kutembea na Mungu wa Israeli siku zote za maisha yangu. Baba, umba moyo safi ndani yangu, umba jambo jipya, nikachipuke Bwana, nikawe mtu mpya, sitaki kuwa wa zamani, katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, Mungu naomba unipe jambo jipya, niumbe kwa upya Bwana, nifinyange, nitengeneze kwa upya katika jina la Yesu, nitengeneze kwa upya Bwana, badilisha maisha yangu Baba, naomba neema Bwana, nitengeneze kwa upya katika jina la Yesu.